Ikra ya walad.
والصلاة والسلام على رسول الله محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن سار في مسيرته أو نهج في منهجه أو سلك في مسالكه إلى قيام الساعة. ربنا آتنا في دنيانا حسنة وفي آخرتنا حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الدين وارزقنا النظر إلى وجهك الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin ya Rabbi. Amin. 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 Amin ya Rabbi. Ya Allah.
قال المصنف رحمه الله رحمة واسعة: المبحث الرابع: أقسام الكفر باعتبار كونه أصليا أو طارئا.
Naam. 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 Ndugu zangu Waislamu, tukumbuke kwamba tunasoma kitabu At-Takfiru wa Dawabituhu, kitabu ambacho tunaelezana masala ya kumkufurisha mtu na vielelezo vyake. Tumefikia kwenye mabahathi ya nne ambayo leo tutaisoma na nitawaomba tufate kwa makini sana. Hili ni darsa muhimu sana, aina ya ukafiri ukizingatia kuwa ni asili yake au ukafiri ambao mtu umemvaa kwa bahati mbaya. Ndugu zangu Waislamu, kabla hatujasoma, ili mtu awe na picha, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi nyingi tofauti na ni sahihi, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akienda na maswahaba kupigana jihadi. Kabla ya kuingia kwenye uwanja wa vita, Mtume alikuwa anatoa maelekezo kama amiri jeshi mkuu. Katika yale maelekezo, kuna wakati Mtume alikuwa anawaambia wazi na maswahaba waliyasoma kwake wakaelewa. Mtume anasema la taqtulu almar'a wala taqtulu ash-shaykha wash-shaykhata wala taqtulu ar-rahiba wala taqta'u ash-shajara. Mtume alikuwa anawaambia tunaingia vitani, msimuui mwanamke, msimuui mzee kongwe wa kike au wa kiume, wala taqta'u shajara, wala msikati miti. Mazingira Mtume analinda, msikati miti, wala taktulu rahiba, wala msimuui padiri. Padiri kiongozi wa dini hiyo nyingine, nasema msiwaui. Sawa jamani, hii ndio dini katufunza Mtume wetu Muhammad. Japokuwa leo kuna watu hawataki kusoma, anapoingia kwenye kitu anaita ni jihadi, yeye anaona auwe wote. Linakuja swali sasa, jihad ni kati ya Waislamu na makafiri, na huku kwenye makafiri, katika aina yao makafiri mnapigana nao kwenye jihad, ndio Mtume anasema msiui mwanamke, kwa lugha nyingine mwanamke ambaye ni kafiri. Sijui kama lugha inaeleweka. Huu ni ukafiri aslia, kakutwa ni kafiri. Linakuja swali, huyu mwanamke akislimu alafu baada ya kuwa Muislamu ikafikia wakati fulani akarejea mdini yake ya asili, kwa lugha tuliyozoea aka ritadi.
Mtaji
Tayari tuko na hadithi kule Mtume anasema man badala dinahu faqtulu, atakayeritadi tufanyaje?
faqtulu وين
Tumuue. Linakuja swali, kama hakuuawa, dini haikumruhusu kuuawa, yuko kafiri asli kule. Sijui kama mnanifuata vizuri. Yuko kafiri asli kule, dini haijasema uawe, inasema msimuue. Hivi kwa kuwa ameritadi ndio inajuzu kumuua? Nimeeleweka hapo? Wanachuoni wamehtilafiana, na ndio faida ya kuja kusoma. Na vile vile yule mzee, msimuui mzee kule kwenye jihadi ambaye ni mzee nani?
kafir
Kafiri. Panaeleweka hapo eh? Kwa hiyo nataka hiyo picha ije. Kumbe kuna hukumu haraka haraka ambazo za kumkufurisha mtu zinatendeka moja kwa moja kwa mtu ambaye ana ukafiri aslia, na kuna wengine tari ambao umetokea. Sijui kama lugha imeeleweka. Mfano, kuna kauli inasema ya kwamba akiritadi Muislamu, kwa lugha iliyozoeleka, asili yake ni Muislamu. Asili ni kama wewe hivyo ulizaliwa ni Muislamu ukaritadi. Sijui kama ninafuata hapo eh?
Kuna kauli baadhi ya wanachuoni wanasema huyo hauawi hapo hapo, lakini analinganiwa kwa muda wa siku ngapi?
Tatu.
Tatu. Akirejea amesameheka, akurejea ndio ile hukumu inachukuliwa. Kuna wanachuoni wanachukua msimamo, na kuna wengine wanasema hapana, huyu kwa kuwa ndo asli Muislamu, akilitadi tu hakuna kupoteza muda. Huyo ndio ile hadithi iko moja kwa moja, man badala dinahu, atakayebadili dini yake tunafanyaje?
Faqtul.
Maana dini yake gani?
Islam.
Ya Kiislamu. Imeeleweka hapo? Ndio maana acheni kuvamia na kukufurisha wengine. Maana kuna wakati ukishachukia unasikia tu ule jamaa sio Muislamu, ule kwanza anapashwa afe. Ule ingekuwa sio nchi ya ingekuwa ni nchi inaongozwa kidini ule. Angekuwa sio swali lako wewe.
Shakata kichwa.
Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun.
In kuntum la
Naam. Kwa hiyo tusome
Yanqasimu al-kufru bi'tibari kaunihi asliyan au
au tari'an.
tari'an ila naw'ain.
Naam. Kwa hiyo aina ya ukafiri kwa kuzingatia kama ni asli alikutwa ni kafiri au ni ukafiri ambao umemvaa ghafla au kwa sababu mojawapo, umegawanyika vipengele viwili. Ya kwanza, naam,
An-naw'u al-awwal kufrun asliyun,
hiyo inaeleweka hata Kiswahili. Ukafiri au ukafiri asli ni aje?
Wa huwa kufrun man lam yadkhul fi dini al-islam.
Naam, huyo ni ukafiri ambao unamvaa kila yeyote ambaye hakukubali Uislamu, yaani kila yeyote ambaye sio Muislamu. Kwa lugha nyingine, kinyume cha Muislamu ni kafiri. Ndio tafsiri yake. Hiyo ni ukafiri asli, maanake le contraire des musulmans c'est un mécréant.